Ikiendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini, mamia ya wakazi wanazidi kuathirika kwa kukosa makazi, huku mvua ikitarajiwa kuongezeka katika siku zijazo. Mwandishi wetu Kevin Ogutu ana taarifa hii kutoka sehemu mbalimbali humu nchini.
Zaidi ya wakazi 50 katika kitongoji cha Kisumu Ndogo katika mji wa Eldoret walijipata bila makao baada ya mvua inayonyesha katika sehemu hiyo kusababisha mafuriko katika nyumba zao. Maji hayo yalibomoa mabomba ya maji taka na kuwaacha wakazi hawa na maji chafu yenye harufu mbaya. Aidha, hili limesababisha hofu ya magonjwa yanayoambatana na maji machafu, na sasa wao wanaitaka serikali au wafadhili kuwasaidia kutoka kwenye taabu hiyo.
Jana mvua ilianza kunyesha saa 8, maji ikaanza kuingia kwa manyumba, sewage zilikuwa zimeblock zote mpaka main. Watu wa Eldowas wakakuja wakafungua wakaenda.
Na shida ya mafuriko hapa Langas, sewage zimekuwa zikibust. As we speak, tumelala kwa baridi, watoto wamenyeshewa, hatujakula, nyumba zimejaa maji. Tunaomba usaidizi ambao tunaweza pata ili tupunguze hii maji.
Naona hii mambo ya sewage block kila kona, mahali popote zina block. Ni kama ile macontractor wenye wanapewa wanafanya kazi nduni. Tena wengine kama landlord mwenye hii plot anaenda tu kuokota watu huko kuja kutengeneza sewage, hata ikiblock hana haja na watu.
Na katika kaunti ya Nakuru, uongozi wa kaunti hiyo sasa inafanya kila liwezalo kuhakikisha kuwa mabwawa ya maji hayawezi yakavunja kingo na kuleta madhara kwa familia zinazoishi sehemu za chini. Shirika la Msalaba Mwekundu imeonya kuwa kiwango cha mvua kitaendelea kuongezeka katika siku zijazo, huku mashirika mbalimbali na serikali za kaunti na ya taifa zikijaribu kila wawezalo kuwasaidia walioathiriwa. Kevin Ogutu,